Mtazamaji wa KTB Media Online TV, hapa tuko katika mji wa Nkwenda ambapo hii leo tulikuwa na swala moja tu, swala ambalo limetuleta katika mkandarasi mkubwa wa watu ambalo ni swala la mazao, hususani zao la kahawa. E bwana, hapa tuko katika kiwanda cha kinaitwa kiwanda cha kukoboa kahawa Nkwenda RPCS Limited ambacho kinahusika na ukoboaji wa kahawa hapa Nkwenda. Na hapa niko na Bwana Dauda Elias ambaye yeye ni mwenyekiti katika kiwanda hiki ambaye anakwenda kubabadua na kutakatua vipi ambavyo wamejipanga hususani kwenye swala zima la ukoboaji wa kahawa. Bwana mwenyekiti, Bwana Dauda, hongera sana, tumeona mwitikio mkubwa sana wa wajumbe katika mkutano mkuu huu wa leo.
Mimi nikushukuru mtangazaji, kama ulivyosema, mimi naitwa Dauda Elias Maganga, mwenyekiti wa chama cha msingi Nkwenda au RPCS Nkwenda. Chama hiki kimeanzishwa mwaka 1984 kwa malengo ya wanachama wa chama cha ushirika kufanya kazi zao kwa pamoja, na kazi hizi zimeendelea mpaka sasa hivi tunavyoongea. Chama kimefikia mafanikio ya kuwa na kiwanda cha kukoboa kahawa ya wanachama wao. Leo tunaanza kupata matunda na ndiyo malengo ambayo tunategemea ama tuliyategemea tangu kuanzishwa chama hiki cha ushirika.
Tangu mwaka 1984 kimeanzishwa chama hiki, mko na wanachama wangapi mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa chama kina jumla ya wanachama 1205 ambao wako hai na waendelea kufanya makusanyo yao ndani ya chama ambao ndo hao wanawezesha chama kupata hizo kilo ambazo tumezitaja 2,540,000.
Kumekuwa na changamoto wa ulipaji wa fedha kwa wakulima, hili limekaje?
Mwanzoni kweli ilikuwa ni changamoto, lakini kama unavyojua changamoto mnavokaa lazima muigeuze kuwa fursa. Tumeweza kuungana na wenzetu benki ya NMB kwa ajili ya kuwa inatupatia mikopo kwa ajili ya kusanya kahawa zetu. Baada ya kukubaliana nao, basi tatizo hili limeisha na linaendelea kuisha kabisa. Na chama tayari tumeanza kujijengea mtaji mdogo mdogo kwa ajili ya kufanya shughuli zetu za chama.
Kumekuwa na utambulisho wa mashine mpya ambazo mashine hizo zimepatikana kupitia mkopo wa NMB, mkopo wa shilingi milioni 450. Hizi mashine zinakwenda kutengeneza kazi kwa kiasi gani?
Kwanza kabisa kiwanda hiki kifahamike, pamoja na kuwa kwamba chama kiliongeza mradi wa kiwanda cha kukoboa kahawa, lakini malengo makubwa ni kuhakikisha kinaajiri watu ambao wako kwenye maeneo husika ya chama, na hivi tunaongeza mitambo hii mipya ni kwa ajili ya kuongeza uwezo wa kiwanda ili kiweze kuzalisha kwa tija, lakini vile vile na kuongeza ajira kwa wananchi.
Uhusishwaji wa wananchi sasa katika biashara ikoje?
Wananchi wenyewe katika kuwahusisha kwenye biashara hii, kwanza wananchi ndio wenye kiwanda chenyewe, na hakuna kazi zinazofanyika hapa wanazifanya wao wenyewe wakishirikiana na uongozi ambao wameweka wa chama.
Kumekuwa na mikopo mingi nimeona NMB ambayo imetolewa ufafanuzi kwa namna moja ama nyingine. Tumesikia mikopo japo hatujasikia ufafanuzi wa faida. Ikoje hii?
Unapokuwa unajikusanya kama sisi tulivyo kama ushirika, lazima upate nguvu ya kuweza kutengeneza hiyo miradi. Na kama mnavyojua shughuli zetu sisi ni kusanya kahawa za wanachama na kuziuza na faida kumrudia mwanachama. Tukaona bora tuingie kwenye kuongea na wenzetu wa fedha ambao ni NMB na NSSF, wakatupatia mtaji wa kuweza kukusanya ambao ama mkopo wa kuweza kununua hizi mitambo, na tunazalisha kwa kurejesha hiyo mikopo. Na kama unavyoona kwamba hawa wote wateja wetu ambao ni NMB, NSSF, kama ulivyowaona wapo, ni tunafanya vizuri, na ndio maana wanaendelea kutukopa hii mikopo kwa ajili ya kuongeza mitambo.
Kumekuwa na mkopo ambao umetajwa wa bilioni 3 kama sikosei, ambao umekuwa na changamoto wa kulipwa kutokana na kushuka kwa bei ya kahawa. Mna mpango gani?
Nadhani hili mtangazaji umelinoti vibaya.
Huu mkopo wa bilioni 3 ni mkopo ambao tumeupata msimu tunaomalizia hapa, na msimu huu unaendelea, bado tunaendelea kuuza kahawa. Mikataba tayari ambayo tunayo ya mauzo ya kahawa inatosha kumalizia mkopo huu wa benki ya NMB. Kwa hiyo watakuwa hawatudai na wanatufungulia dirisha la kutukopa mkopo wa msimu unaofuata.
Kwenye taarifa lakini wamesema kumekuwa na changamoto kwa sababu ya kushuka kwa bei ya kahawa. Hiyo nimeinoti vizuri sana.
Changamoto imekuwepo tangu mwezi wa 10 mwaka jana. Bei za kahawa zilishuka kwenye masoko ya dunia, na sisi tukaonelea kama chama kwanza tutulie na kahawa hiyo. Sasa tumeanza kuiuza mwezi huu wa pili na tumeuza kwa bei ambayo ni ya juu kidogo, ambayo inatosha kabisa kukiria mkopo wa benki.
Wananchi wamekuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na swala la NSSF. Kuna mwananchi mmoja ameuliza kwamba ni kwa nini msitoe elimu kubwa kuhusiana na swala la NSSF kwa sababu imekuwa na kama vile changamoto fulani. Hii imekuweje na mikopo yao imekaaje?
Ndugu yangu mtangazaji, kama unavyojua elimu ya NSSF tumeendelea kuitoa, na kwa sababu hiki chama kinaingiza wanachama wapya, huenda mwanachama huyu aliyeuliza hakuwepo wakati ule wanatoa. Sasa ni nafasi ambayo tunapaswa tena kuandaa kwa ajili ya kuleta wale ambao wanahusika na ama viongozi wa NSSF basi kuja kutoa semina kwa wanachama wetu.
Ukiwa kama mwenyekiti unaahidi nini wanachama wako na wananchi wote wa wilaya ya Kyerwa?
Nadhani ndugu mtangazaji, we mwenyewe ulipofika kwenye mazingira haya mwaka mmoja uliopita nyuma, mazingira haya yakuwa hivi kama unavyoona leo, unayaona kama yalivyo. Sisi viongozi wa chama cha msingi tunawiwa kabisa kwamba siku moja basi kiwanda hiki kiwe ni sehemu ya kukusanya kahawa yote ya wilaya ya Kyerwa.
Kumekuwa na posho kwa wajumbe, vipi na sisi waandishi wa habari nazo tunatuhusu?
Na kwa sababu nyinyi ni wageni ambao tumewaalika, basi mtapata posho zenu kama za wageni mlioalikwa, wala usiwe na shaka ndugu mtangazaji.
Bwana, kumbuka kwamba na sisi tuna posho ambayo imetangazwa.
Asante sana.
Langu jina ni Geoffrey Katimbe Mdodelo, ninakuendelea kukuonesha mengi ambayo yanaendelea katika kiwanda hiki. Kwa kweli watu hawa wanajitahidi kabisa katika wilaya hii ya Kyerwa, na ninaomba tu tuwape ushirikiano mkubwa wa kutosha.
Asante ndugu mtangazaji, basi niruhusu niendelee na shughuli nyingine ambazo ziko mbele yangu.
Amina, amina. Hapa bado tuendelea na mahojiano ambayo hivi sasa ninakuletea mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa Mr. Bahati Enrico, ambaye yeye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu wa chama cha msingi hapa Nkwenda. Mr. Bahati, hongera sana kwanza kwa kualikwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu.
Asante sana, asante sana.
Naam, kupitia mkutano huu tumejifunza mambo mengi sana na kiukweli halmashauri yako inafanya mambo makubwa sana. Hakika kabisa kwamba viwanda vinaendelea, na katika kuendelea kwa viwanda tumeona kiwanda hiki cha msingi leo hii kimeleta mashine ambazo zitafanya kazi kwa uhakika zaidi. Unalizungumziaje hili?
Kwanza nimshukuru Mungu, nimshukuru Mungu sana kwa sababu hili jambo tuliweka kama baraza. Ni washukuru waheshimiwa madiwani ambao tulikubaliana kuweka azimio kama halmashauri kwamba Kyerwa sasa ifike wakati tujitambue, kwa sababu sisi ndio wazalishaji wa kahawa. Ukichukulia misimu yote ya kahawa ambayo tumezalisha, sisi ndio waongozaji wa kulima kahawa kwa mkoa mzima wa Kagera. Kwa hiyo haina maana tuwe na kahawa alafu tukose namna ya kuchakata kama kuwa na viwanda. Kwa hiyo hapa chama cha msingi ambako mimi leo nimekuwa mgeni rasmi, nadhani ndo tunu mojawapo ambayo wameona waniite kuwa mgeni rasmi, lakini pia kushuhudia kile ambacho nilikuwa nakitamani. Mwanzoni nadhani kiwanda kilikuwepo lakini kilikuwa kidogo, lakini hizi mashine mitambo iliyoletwa ambayo wanakoboa tani 8 kwa saa ni hatua kubwa, ni hatua kubwa na nadhani ndo mategemeo yetu kama wilaya. Lakini pia tunategemea kuwa na viwanda vingi, na mpaka leo kuna AMCOS nyingine ambayo inaitwa Juhudi AMCOS, na wao wanajenga kiwanda mwaka huu. Lakini tuna Mkombozi na wao wanajenga kiwanda, tuna Kakamabu wamejenga kiwanda, kuna kiwanda kingine kinajengwa Itera. Hivi viwanda tayari mimi kwangu naona kama ni tunu na ni tija kubwa kwa halmashauri yetu ambayo itafanya wananchi wakoboe kahawa zao, zinunuliwe, zikobolewe, lakini pia wapate maganda kwa maana ya mbolea ili kahawa ziweze kuzalishwa nyingi.
Naam, tumeona idadi ya fedha nyingi sana ambazo zinatumika hapa ni uwezeshwaji wa kutoka NMB Bank. NMB Bank wamekuwa kipaumbele kiasi gani kuhakikisha Viwanda vyetu hivi vinaendelea.
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza kwa sababu hivi viwanda vyote na hivi vyama vyote ambavyo vinategemea mifumo ya kiorganic ambao wako fair trade na mpaka 8,000. Kwa hiyo hii waweze kukusanya zile kahawa mpaka benki yenyewe boost fedha nyingi kwa maana ya kununua kahawa za wakulima. Sasa mimi niwapongeze, lakini niseme kwa kweli wametusaidia na wamefanya hizi AMCOS ukijumlisha zote zimeshakusanya zaidi ya tani 8,000 kwa mwaka huu. Ni hatua ambayo haikuwepo. Kwa hiyo tunategemea miaka inayokuja basi waendelee kusupport na kuhakikisha wanaweka fedha ili kweli hivi vyama vihakikishe vinakusanya kahawa ili viwanda hivi ambavyo viko vinajengwa viweze kuchakata kahawa zetu.
Kumekuwa na wilaya nyingi sana ambazo zina umri mkubwa sana. Yaani kuna wilaya zina miaka karibu 80 na kitu. Lakini wilaya ya Kyerwa imekuwa ni hivi majuzi tu, kama sikosei miaka 10, 11, 12, miaka 10 mpaka hivi sasa. Lakini imekuwa na mambo makubwa sana, imekuwa na viwanda. Tukiangalia kuna viwanda vya chaki, kuna kilimo kile cha vanila, kuna viwanda vya kahawa. Nyuma yake kuna nini ambacho kina boost hivi vitu?
Mimi nafikiri ni uongozi. Kwanza system za uongozi zinavyokwenda zinabadilika inaweza ikafanya mambo ya change. Lakini pia uhuru wa wananchi kuhakikisha wanakuwa na wao kwenye mali ambazo wanaweza wakazitengeneza lakini pia wakazimiliki. Lakini Kyerwa tunafikiri kwanza tumepata support kubwa ya serikali kwa maana ya kuweka fedha, lakini pia na sisi viongozi tumeamua kuhakikisha tunaona mbele sana. Kwa mfano tuna masoko mengi yanajengwa na ambayo yanategemea serikali iweke fedha kama Mrongo na Nkwenda, yale masoko yakijengwa na yenyewe yataweka tija. Lakini hivi viwanda vya kuchakata kahawa, chaki na vitu vingine ni mojawapo ya support kubwa ambayo inaweza ikafanya mambo yakae. Mimi nafikiri na ndio nasema yanajayo yanafurahisha. Kwa hiyo watu watakao kuwepo Kyerwa itakuwa mbali zaidi kwa sababu sisi tunazalisha mali na mali zetu zitatufanya tuendelee mbele sana. Kwa hiyo watu wajiandae kuhakikisha wanapambana kufanya kazi ili maisha yaweze kuwa sawa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mtu wa mbele kabisa kutoa kwenye ushirikiano kwenye swala la kilimo. Unaizungumzaje hii?
Mimi kwa kweli mama sijui niseme nini kwa sababu mama alivyokuja kweli ni mama na ni mama mlezi na kwa kweli amependa watu sana. Mpaka leo kuna mambo mengi ambayo anafanya, lakini ameweka mifumo ya uhuru wa biashara. Watu wafanye biashara kadiri ya uwezo wao. Kikubwa ni kuheshimu miwiko ya serikali na kutii sheria bila shuruti. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kweli big up sana, tunamshukuru na tunaendelea kumpongeza, na Kyerwa tuko pamoja na yeye kuhakikisha tunamuunga mkono ili kazi zote anazozifanya wananchi wa Kyerwa wanazifaidi.
Neno lako la mwisho kwa wananchi wa wilaya ya Kyerwa.
Mimi neno langu la mwisho kwa watu wa Kyerwa, wazalishe. Leo tunataka tuzalishe kahawa kutoka tani 38,000 tulizokusanya mpaka tani 50,000 hadi 60. Kwa hiyo ili tuweze kupata fedha za kiuchumi na fedha za kigeni, lazima tulime kahawa nyingi. Kwa hiyo watu wajikite na nahamasisha sana vijana. Vijana waondokane na hadha ya kufikiri kahawa za wazazi wao. Kila kijana akilima miche hata 200 200, tutakuwa na uzalishaji mkubwa wa miaka inayokuja. Maana yake tutakuwa na uchumi wa kahawa na tutahakikisha tunapata vitu ambavyo ni vya msingi. Kwa hiyo tuongeze uzalishaji na tuweke miundombinu ya biashara ili maisha yaendelee.
Mpango swali la mwisho, mpango ukoje kwa ajili ya kuwafikia vijana, kuhamasisha katika hilo?
Mpango upo, tumeshaweka maafisa kilimo kwa maana ya hamasa, lakini pia hakuna kijana ambaye hana ardhi, hata kama ni dogo. Ile ardhi anaitunzaje? Na sisi halmashauri tumesema tutaendelea kuwaelimisha vijana, sio tu kuendesha pikipiki peke yake. Uendeshe lakini ujue kwamba kule uchumi wako unakaaje. Fedha hizi ili uweze kuishi maisha mazuri lazima na fedha ziwe nyingi. Kwa hiyo fedha ndogo ndogo haziwezi kujenga. Mimi nawaomba vijana wajikite kwenye kazi, lakini sisi halmashauri tuko pamoja kuhakikisha tunaweka mifumo mizuri ili vijana waweze kuelimika. Na leo kwa mfano mikopo ya halmashauri 10% tunawapa wale ambao vigezo vyao vinakubalika. Kwa hiyo mambo yanaweza kwenda vizuri na maisha yakawa sawa sawa.
Basi tuseme asante sana kwa ushirikiano wako, lakini pia tukutakie majukumu mema, lakini niseme tu mitano mingine inakuhusu.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa ambaye alikuwa akizungumzia mawili matatu kuhusiana na vyama vyetu vya msingi. Langu jina ni Geoffrey David Katilimbe Mdodelo, nyuma ya kamera ni Director Ken na Director Baraka. Tukutane kwenye mahojiano mengine. Yes, niko na meneja wa tawi la Nkwenda, Mr. Boniface Madodi, meneja wa benki ya NMB Bank. Hawa ndio wawezeshaji wakuu hususani kwenye swala la ununuzi wa mitambo hii ambayo tunaiona hapa mbele yetu. Bwana, ongereni sana kwa juhudi zenu nyingi sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Kumekuwa na ushirikishwaji mkubwa sana katika benki ya NMB na hivi vyama vya msingi. Ushirikishwaji huu nyie mnauchukuliaje kama benki?
Kwa kweli sisi kama benki ya NMB, hasa mahususan tawi la Nkwenda, kwa maana ya kwanza kabisa nikiongelea kauli mbiu yetu kwamba benki ya NMB ipo karibu na mteja. Kwa maana kwamba nikisema NMB ipo karibu yako, na kwa kutumia hiyo hiyo kauli mbiu kwamba NMB ipo karibu yako, ndipo sasa ukijumlisha na haya matukio ama matokeo ambayo tumeyapata kati ya sisi benki ya NMB na vyama vya ushirika, ikiwemo hiki chama cha msingi cha Nkwenda ambacho kinaitwa Nkwenda AMCOS, ndipo utaona kwamba ule ushirikiano wetu wa masuala ya kibenki na katika idara ya kilimo ndiyo imeleta mafanikio haya, kwa maana kwamba tumeweza kushirikiana na hiki chama cha msingi, tumeleta mitambo kama unavyoona hapa, huu ni mmojawapo wa hiyo mitambo, lakini kuna mitambo mingine ipo kwenye magodauni humo ambayo sasa katika swala zima la uzalishaji wa kahawa litasaidia sana katika wilaya yetu hii ya Kyerwa. Ndio.
Na kumekuwa na changamoto kubwa kwa wakulima kutokulipwa kwa wakati, lakini kwa neno la mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya amewaomba mtoe fedha, msiwe na wasiwasi bana kwenye hivi vyama. Mmechukuliaje hiyo kauli?
Kweli kauli ya mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa tumechukua na tumeifanyia kazi, lakini pia hata kama ungependa kuongea na watu wa ambao tunafanya nao kazi, kwa maana ya hawa wenzetu wa chama cha msingi cha Nkwenda, tumekuwa nao bega kwa bega sana kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanalipwa kwa wakati, na hilo ndilo hitaji letu haswa, na tunajitahidi kufanya hivyo. Endapo tu labda kutakuwa na changamoto ambayo inakuwa nje ya uwezo wetu, ndipo tunaweza tukachelewa kidogo, lakini kwa muda wote tumekuwa tukiwalipa kwa wakati. Asante.
Mwenyekiti wa AMCOS Nkwenda ameomba mwaka huu msimu wa 2023/24 waweze kukopa walau bilioni 5 ambazo zitaweza kuwasaidia kwa namna moja nyingine katika uendeshaji wao. Nyinyi kama benki NMB mmeichukuaje?
Hili kwa kweli tumelichukua kwa mlengo chanya kabisa, kwa sababu jinsi wanavyoweza kuchukua pesa nyingi ndivyo wanavyoweza kufanya uzalishaji mkubwa, lakini pia hata sisi kama benki ya NMB tunazidi kukua kibiashara, kwa sababu katika hicho na sisi tuna kitu ambacho tunakipata angalau ni kidogo, kwa sababu mikopo yetu ina riba nafuu sana, kwa maana kwamba tunatoza riba 9% tu, 9. Yeah. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na mabenki mengine. Kwa hiyo ninaamini kwamba sisi uwezo wetu ni mkubwa, hata kama wangependa kupata kiasi zaidi ya hicho wangeweza kupata tu. Yes.
Neno lako la mwisho kwa wafanyabiashara wa kahawa lakini pia wafanyabiashara wa mazao mengine.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kauli mbiu yetu kama nilivyosema kwamba NMB ipo karibu yako. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na hivi vyama vya msingi, lakini tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa, kwa maana ya upande wa biashara hizi za kawaida na biashara za kilimo pamoja na mifugo. Kwa hiyo mimi ningependa tu kwa kutumia foramu hii tuwakaribishe sana wateja wetu. Mikopo yetu ipo kwa bei na kwa riba ambayo iko chini kulinganisha na mabenki mengine yote. Kwa hiyo tungependa waje, na tunatoa huduma ambayo haina figisu figisu, tuko very straight.